Yeah. Don't la love. Eti chozi hudondoka au unapokuwa na furaha, hudondoka unapokuwa na huzuni, hudondoka chozi, chozi, chozi. Ewe chozi, niambie siri yako, ewe chozi. Mtani kuna vita nawe hautoki, ukuna jishike na usichoki, moyo na huzuni, mbona kwangu we hutoki? Napokuwa na furaha wala kwangu huchoki. Oh, chozi, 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 chozi. Nisikize chozi langu, una thamani
Hiki hapa kinywaji chako, Bwana Maksudi.
Asante. Aziza. Njoo kidogo. Kaa. Aziza. Mimi nishakata kauli. Nimeamua kuyavulia maji nguo. Hivyo basi, nishavunja uchumba kati ya mimi na Laura.
Maksudi, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nimeamua kuliuma jongoo kwa meno kwa ajili ya penzi langu kwako.
La hasha, mimi usinihusishe na hilo, na wala sitaki kuwa kivunja riziki kati ya wawili wanaopendana kwa dhati.
Aziza, moyo wangu ushakufa ganzi kwako, na hata wazee nishawajulisha hilo.
Maksudi, wewe ni mpanda ngazi na mimi ni mshuka ngazi, na kama hatuwezi kushikana mikono.
Aziza, penzi langu halitambui tabaka tulizotoka.
Samahani Maksudi, moyo wangu umeshaathirika katika penzi la mtu mwingine.
Basi naomba uvae joho langu la ndoa ili niweze kutuma posa kwenu.
Na Laura chaguo lako utamwachia nani?
Laura hakuwa chaguo langu. Wewe ni chaguo la moyo wangu.
Yaani wewe kijakazi wewe Aziza, umekuja hapa kuniharibia uchumba wangu sio? Ngoja nikuonyeshe. Yaani Maksudi unakufanya mimi hivi wewe. Maksudi. Maksudi niachie nimuonyeshe. Maksudi, Maksudi niache. Wewe, wewe. Wewe. Maksudi. Aziza wewe, wewe. Wewe. Niachie Maksudi. Niache nikuonyeshe.
Kaka, kaka, chakula kiko tayari.
Sina mambo.
Kaka, hebu kula angalau hata kidogo.
Cha urembo. Maneno aliyoniambia Aziza yamenitatiza mpaka naona kiza mimi.
Amekujuza nini tena Aziza?
Matajiri. Matajiri wanataka kumteka Aziza wangu.
Una maana matajiri wake Aziza?
Ndiyo. Maksudi mwana mwajiri wake ameamua kulisaliti penzi lake kwa Laura ili amuoe Aziza wangu mimi.
Nina imani kaka, Aziza ni wako na atabaki kuwa wako.
Dada wewe hujui pesa zina uwezo wa kuvunja mlima.
Laura mkaza mwanangu.
Abe mama.
Mbona sura yako ina bashasha?
Mama, nahisi uzito wa nanga limelikalia shimo la moyo wangu.
Funguka mwanangu. Nifungulie moyo wako, kipi kinakupa sonono? Eh?
Ni mchumba wangu Maksudi mama.
Maksudi ana nini?
Maksudi amebadilika. Ameilamba sumu ya penzi.
Una maana gani Laura? Usilie.
Maksudi amelitaliki penzi langu mama. Amesema kwamba amenitema kama peremende ubani ulioisha utamu wake.
Eh? Hilo haliwezekani. Maksudi hawezi enda kinyume na hilo.
Na pia amesema nimzike katika kaburi la sahau.
Hilo haliwezekani. Kwani kichwa chake kimeingia mdudu gani ambaye amemzuzua kiasi hicho? Labda sio mimi niliyemlea tangu akiwa mdogo baada ya mamake kufariki.
Haya basi mimi nakuachia hapa. Msalime Laura.
Haya basi, kwa heri.
Haya, bye.
Haya, next time. Maksudi, mbona unajitia mbabe katika ulingo wa mahaba?
Betina, mbona sikuelewi?
Unadhubutu vipi kumchezea dadangu Laura kimapenzi kisha kumtupa kama tambara bovu?
Samahani Betina, moyo wangu uko tayari kubeba lawama kwa kuwa umekita kambi kwa kiumbe mwingine tofauti.
Wala hata alikupi mshipa au kunitamkia maneno kama hayo mbele yangu. Hivi ina maana unamtupa dadangu Laura nje ya moyo wako kama ganda la mua?
Betina, nafasi hiyo tayari ishachukuliwa na kiumbe mwingine.
Hiyo ni baada ya kuwa ushafaidi kutoka kwa mapenzi yenu.
Betina, bado nashindwa kuamini. Kati ya mkuna na mkuno, nani mwenye kufaidi hapo?
Wewe ndiye mwenye kufaidi, maana mahusiano yenu yalimlazimu baba kuwapa tenda kadha wa kadha za biashara katika kampuni yenu kutoka kwa serikali.
Japo wengi wanasadiki kwamba pesa huvunja mlima, basi pesa haziwezi vunja penzi langu kati ya mimi na Aziza.
Majuto ni mjukuu na mwisho huja kinywa.
Aziza,
Mama.
sijawahi kuwa na siku mbaya kama ya leo.
Kivipi mama?
Kitendo nilichokuona ukifanya na Maksudi pale jikoni kimeninyima raha kabisa.
Lakini mama,
La hasha Aziza. Wewe unajua kabisa Maksudi ako na mchumba wake.
nalitambua hili.
Tena mtoto wa familia bora sambamba na mchumba wake.
Sawa mama, mimi nitajiepusha na Maksudi, lakini ongea naye.
Sikiliza na usikilize kwa makini Aziza. Kama ushamrambisha asali Maksudi, naomba wewe mara ya mwisho.
La hasha mama, mimi sijawahi kuonana na mwanamume yoyote maishani mwangu.
Na sharti utambue, sina haja ya mahusiano yako na Maksudi hapa ndani.
Eh? Kilichokuleta hapa ni kupiga nyege vyombo na kufua, na hiyo unayofanya.
Sawa mama.
La sivyo mimi nakuregesha kwenu kijijini. Baba yako alifanya kazi hapa vizuri bila hata kulalamika.
Yaishe mama, mimi nitajiepusha na Maksudi.
Mama yako pia alifanya kazi za humu ndani bila hata kugeuka. Ije kwa wewe unikujaka na meno ya juu. Eh?
Mama, sio makosa Aziza. Moyo wangu umemchagua yeye.
Maksudi, mlani shetani. Wewe tayari uko na mchumba wako.
Mama, mimi namtaka Aziza. Na la sivyo, sitaki mapenzi ya lazima.
Maksudi, nisikize mimi kama mamako. Maksudi, huyu aliyekupa hilo jina alifanya makosa sana.
Mke wangu, mbona unakaa na mawazo mengi hivi?
Mume wangu, moyo wangu unavuja machozi ya damu.
Kwa nini tena nyonda wangu?
Siamini juhudi za Aziza kutaka kulipindua jahazi la mapenzi kati ya Maksudi na Laura.
Lakini huo ni uamuzi wa Maksudi, mke wangu.
Mume wangu, huoni kama Aziza anaenda kinyume na maagizo yetu?
Kulingana na kadhia ulionisimulia mke wangu, Maksudi ndio alitotora nyoka pangoni.
Hapana, mimi nashuku Aziza anatumia finfinyange ama hulka za ubanati.
Kivipi tena mke wangu?
Hivi huoni kama Aziza amemzuzua Maksudi?
Maksudi amempenda Aziza kwa kuwa Aziza ni msichana aliyeumbika. Mashallah, Aziza msichana ameumbika. Mwache Maksudi apige kwa utani.
Kwa hivyo mume wangu, wewe unaunga mkono hivi vitendo vya kifetani kama hivi?
Ndiyo. Kama Maksudi amempenda Aziza, wafunge ndoa. Kila sitaki ni uzinifu ndani ya nyumba.
Mimi siwaungi mkono kabisa. Yaani kabisa.
Kivipi tena?
Wewe angalia hali yetu na yake na Aziza. Tunaendana kweli?
Mke wangu, mapenzi ya dhati hayatambui tajriba ya jamii wala dini. Pili, mbona mimi nilipokupenda wewe na kukuchagua wazazi wangu kupinga hilo?
Hayo yalikuwa ni ya zamani. Tugange haya yajayo.
Kwa taarifa yako basi mke wangu, mimi namunga mkono Maksudi. Ndiyo.
Yeah. Yeah. Donny la love. Eti chozi udondoka unapokuwa na furaha, hudondoka unapokuwa na huzuni, hudondoka chozi, chozi, chozi. Ewe chozi, niambie siri yako, ewe chozi. Mutani kuna zita nawe hautoki, ukuna jishike na usichoki, moyo na huzuni, mbona kwangu we hutoki? Napokuwa na furaha wala kwangu huchoki. Oh, chozi, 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 chozi,